Hi my good fans, habari zenu, muko aje? Muko salama? I'm also fine. Tell me where you're watching from. Where do you watch me from? Watch the movie all. Usiangalie alafu skip. Na subscribe. Make sure umesubscribe because that's the only way you can support this our mission. Okay, mimi naangalia tu. Naangalia tu. Kwanza Baba Kafue is confused. Juzi alisema kuna mahali ameweka hizo matitle. Hajui title iliibiwa kitambo na bibi yake mdogo. Hapa kuna mambo mengi. Hakuna mambo mengi hapa. Hiyo kitu iko hivi. Bibi yako alipiga deal na Rose Muhando. Rose Muhando, don't know. Na Rose Muhando ujue ni yule yule mama ako kwa ile nyumba. Kwani shida hii kitu mbona muelewi kitu ile inaendelea hapa? Simfikirie haraka haraka bwana. Bibi yako mdogo which is Margaret alipiga deal na Rose Muhando. Huyu so called Kafue, huyu Kimani, hiyo jina ilikuwa ifaa ikue Margaret, sio Kimani, sio Kimani. Sasa hii kitu imekuwa hivi because title ilikuwa na jina ya Kimani. Margaret akachukua title akapeleka kwa Rose Muhando. Ikasemekana Kimani ameuza Rose Muhando. Alafu Rose Muhando akauza Baba Steve. That's the deal which is going on here. Na sasa mbona mnababaika? Baba Kafue anasema kuna title na ana. Na mimi nilijua from the beginning ana. Na nikasema kitamramba kama amesema ako na title na ana. Nilisema vizuri hapa. Na sasa wacha nikiendelea. Mimi niulize tu. Mbona mnababaika na hii case hii? This is very easy case. This is very very easy case. Hakuna kitu ngumu hapa. Kwanza ukae mkijua Chief is fully part of this deal. Hii sub chief huyu fully, not even hayuko half, ako fully participated. He participated. Hata yule Baba Steve mwenyewe is fully there. Mbona kuji hapo kwa kesi? Sasa wacha nikuelezee. The thing is, Sina Dave, nilikwambia hii kesi hauta handle without police officer. Hii kesi hauta handle without police officer. You need to involve police officer in this case because uko peke yako saa hii hapo. Una handle ile kesi ngumu ambayo sidhani kama utaiweza kirahisi. Una handle kesi ngumu. Kesi ya shamba ni ngumu, watu wanauana. Sasa wacha nikwambie ba. Hapa mwenye tunataka ni Rose Muhando, kuna kitu kingine. Rose Muhando must tell us where he got those titles. And he must tell us who sold him, who sold her that plot. That's it. Na wakati alikuwa anauziwa hiyo shamba, mwenye aliuziwa shamba, mwenye alimuuzia shamba, walikuwa wangapi? Na walisign kwa ofisi gani? Walisign na nani? Na walikuwa watu wangapi? Simple. Hakuna kitu. Rose Muhando is the causes of everything here. Na Grace, na Margaret. Fanyeni hivyo, very simple. Alafu mbali na hiyo, leta tena Alice, Lois. Lois knows everything because she's the person who brought those people, those fundis in the house. Kutokea hapo Baba Kafue kwenda kwa nyumba yake, dawa ilitembea hapa na mapenzi pia ilitembea hapa. So hii case ni case ambayo ni ngumu. But what I know, it is not going to be easy. It is not going to be easy as such as you think to Baba Kafue to lose his garden, to lose his plot. He's not going to lose it. Number one, the reason why he's not going to lose it, Number one reason, Baba Kafue ni mtu ambayo mdomo yake ni ngumu kama hardcore. Ni ngumu, haitakuwa rahisi yeye alose hiyo shamba. Number two, Mama Kafue ni mtu ambayo anaomba na God will not, God must answer her prayers. Lakini acha ujinga, acha ujinga. Saa hii ndio time nzuri kusimama na Baba Kafue. Not that mtu anasema kitu, wewe unasema mambo zako. Inasemekana huyu chief alikuwa na bibi ya baba Kafue mdogo. Instead useme yes, wewe unasema si huyu ndio rika yake, anafaa kuwa na huyu. Acha pumbafu. Acha pumbafu.